Jeshi la polisi Arusha latuhumiwa vibaya kuwaweka watu mahabusu bila utaratibu. Naam, studioni tunaye mgeni siku ya leo ambapo anazo taarifa kutoka katika lile jiji la Arusha na jinsi ambavyo polisi wanavyotuhumiwa. Ndugu yetu, karibu sana na ujisikie uko nyumbani, karibu sana.
Asante TanAfrica, nashukuru sana kwa kuweza kuzungumza nanyi tena leo asubuhi.
Naam, karibu sana, karibu sana studio.
Ndio ndugu Mzwanda, tuliona na tulifuatilia kwa karibu sana kile kipindi ambacho mliweza kuelimisha jamii yetu kuhusu swala la Rugemalira na swala la haki kutendeka na haki za mahabusu na watuhumiwa wanaokuwa kule ndani muda mrefu. Ndio, lakini kwa bahati mbaya sana naona kwamba hali inazidi kuwa mbaya na nchi yetu bado haijataka kujifunza. Nikisema nchi yetu haijataka kujifunza ni katika ujumla wake kwamba baadhi ya askari na watendaji wachache wameamua kupuuza rai ya viongozi wetu siku kwa siku.
Naam, ni nini hasa kilichokusibu mpaka ufikie hatua ya kuzungumza hivi hasa?
Haki za raia zinaendelea kuminywa na kudhulumiwa. Yeah. Kwa hiyo katika kunjo hiyo nafikiri tunaweza tukaanzia hapo kwamba hapo Arusha kuna tatizo kubwa, na sielewi katika mikoa mingine, lakini kwa taarifa tulizonazo Arusha, kwa sababu linatuhusu hilo, lazima pia tuunganishe hiyo rai ambayo mlitoa majuzi. Sasa Arusha kuna nini? Arusha inaonekana kwamba tunahitaji maelekezo au ufafanuzi kutoka kwa RCO wa Arusha, mkuu wa mkoa wa Arusha, waweze kuiambia umma kwamba ni kwa nini kumekuwa na matukio mengi ya raia kusingiziwa, hasa wa vijana wa uzalendo ambao wametoa mchango wao kwa taifa lao na kushiriki katika shughuli za kujenga nchi yao na kuiletea sifa na kuelimisha wenzao.
Watanzania wanayo shauku sasa ya kutaka kufahamu hasa ni nini kilichotokea katika jiji la Arusha.
Sasa vijana wawili wamekamatwa hapo Arusha toka Jumanne, wako Arusha, tunaambiwa wako kwa RCO, na jitihada zote za kuweza kupata taarifa zimeshindikana na pia dhamana imeshindikana. Sasa basi ni wajibu kwetu sisi kuweza kuhoji. Nafikiri mazungumzo ya leo yatahitaji faragha kidogo, tuweze kuona kwamba ni nini hasa ambacho kinaweza kikawa kimewapa ujasiri maaskari kwenda sehemu wakatumia magari na petroli, kodi za Watanzania, kwenda eneo la biashara, wakachukua vijana au kijana pale wakaenda naye mpaka Arusha, kutoka eneo la Mto wa Mbu mpaka Arusha, na wakamweka ndani takriban siku 4-5, wiki inaisha pasipo dhamana. Hilo ni swala ambalo Watanzania tutahitaji kupewa taarifa.
Watanzania wangehitaji kufahamu mtu ambaye alikwenda kukamatwa na akanyimwa dhamana alifanya kosa gani na kwa nini alinyimwa dhamana?
Shauri lilikuwa mahakamani. Taarifa tulizonazo pia kutoka kwa wenzetu walioko kule ni kwamba kuna kijana ambaye alimjeruhi mwenzake, lakini huu kijana labda tunaweza tukamtaja kwa sababu yeye anaitwa Majaliwa Gogo. Ni kijana ambaye anajinasibu kuwa karibu sana na viongozi wakubwa na wakuu wa nchi. Amekuwa mwepesi sana kutaja na kutumia majina yao na kuhakikishia baadhi ya watu kwamba anafanya nao kazi kwa karibu sana.
Naam, kwa faida ya msikilizaji, kutokana na mtu ambaye anatoa maelezo ni kwamba mtu huyu anaitwa Majaliwa Gogo na hutumia majina ya viongozi wakubwa kuwaaminisha wengine ya kwamba yuko nao karibu ili aweze kutimiza adhma ya anayotaka kuyatimiza. Na swali letu ni kwamba nyinyi mlifahamiana vipi na vipi mkawa naye karibu mtu huyu?
Yeye alikuja kama kijana ambaye ni mjasiriamali, anashughulika kuhamasisha uwekezaji ndani ya nchi, lakini sisi wengine kama wazalendo tuko huku tunapambania maisha yetu kwa namna zozote zile ambazo tunaona kwamba tuna wajibu wa kusaidia nchi yetu. Tuliguswa, tukamsaidia, tumemdhamini na kumsaidia kumwelimisha namna gani anaweza akajiboresha na akaboresha biashara zake, ujasiriamali wake ukaenda. Na yako mengi ambayo tumeweza kushirikishana naye Na kumsaidia kama mawazo ili aweze kupiga hatua, na kwa muktadha huo aweze kuwasaidia vijana wenzake na jamii ili wapige hatua. Tatizo kubwa ni kwamba huyu kijana alimshambulia huyu binti mwingine wa kike na kumuumiza, na aliweza kufikishwa mahakamani.
Naam, tena kwa faida ya wasikilizaji na watazamaji wetu ni kwamba kilichotokea ni kwamba Majaliwa Gogo alikwenda kumshambulia binti, ambapo bahati mbaya mimi pia sikuweza kusikia jina lake vizuri, na ndiyo sababu polisi wakaja kumchukua na kumpeleka mahakamani. Nini kiliendelea huko mahakamani?
Sasa taarifa iliyokuwepo ni kwamba alifika mahakamani siku ya Jumanne na shtaka hilo lilisamehewa na mahakama. Cha kushangaza na kustaajabisha ni kwamba huyu kijana wa kike aliyekuwa amejeruhiwa na ametendewa uovu amekamatwa na maaskari wa polisi wakiwa katika maeneo ya mahakama na ameshikiliwa mahabusu ya Arusha toka siku ya Jumanne. Jitihada zote za kupata dhamana imeshindikana.
Kwa maana hiyo, baada ya mahakama kumfutia kesi Bwana Majaliwa Gogo, wakatoka polisi wakaenda kumkamata aliyeshambuliwa na Majaliwa Gogo. Ni nini kiliendelea baada ya hapo sasa?
Wakati huo huo tunaambiwa kwamba maaskari wengine walienda eneo la biashara ambalo ni kampu ya watalii, wakamkamata kijana mwingine aliyekuwa na makazi yake pale akifanya shughuli zake, na yeye alichukuliwa akapelekwa huko. Lakini pia kuna baadhi ya vijana wengine ambao wametajwa kwamba wanatafutwa. Hao nafikiri isingekuwa vyema kuweza kuwazungumzia kwa sababu ni jukumu ambalo bado linaendelea.
Na mnalazimika kurudia kila pale ambapo kuna tashwishi. Kwa hiyo yule binti aliyeshambuliwa na Majaliwa Gogo akakamatwa na wale na kijana mwingine tena akakamatwa, lakini pia wako vijana wanaotafutwa. Je, ni nini ambacho huyu binti alikifanya, na unahisi Majaliwa Gogo ana ushawishi ama ana lolote kwa hawa polisi?
Ukaribu wa huu kijana na maaskari, ukaribu wa huu kijana na viongozi kama kweli upo, kwa sababu yeye huwa anajitutumua tu na kutumia majina yao na namba zao. Kwa hiyo inatuacha na hali fulani ambayo inaashiria kuna mazingira fulani ya hujuma ambazo zinafanyika. Kuna mazingira ya kisasi, chuki kwa raia ambao hawana hatia yoyote ile kuendelea kuwekwa ndani.
Labda wasikilizaji na watazamaji watahitaji ufafanuzi kidogo hapa. Binti aliyeshambuliwa bado yuko ndani, amenyimwa dhamana, na kuna vijana wengine ambao wamekamatwa, bado kuna vijana wengine pia wanaotafutwa na jeshi la polisi. Je, sasa tunataka kufahamu jeshi la polisi limeeleza ni kitu gani hasa ambacho kinachowafanya jeshi la polisi kwanza wamnyime dhamana, lakini kosa ambalo huyu binti amelitenda na hao wanaotafutwa, na unahisi huu ndio utaratibu ambapo haki unaona ikifanyika ama la?
Ukiniuliza kwangu kwamba serikali yetu inatenda haki, nitakwambia itatendaje haki iwapo yupo raia hata mmoja ambaye katiba ya nchi inamlinda na kumtetea anaweza akatendewa hayo. Hivyo basi, rai ya kwanza iende kwa waziri wa mambo ya ndani. Ni kweli iweje maaskari wetu wazuri wenye heshima wanaovaa sare zao kila siku na kuweka maisha yao rehani wakafanya kazi ya kulinda haki, usalama wa raia wetu pasipo kuwazonga wala kuvunja sheria, wakafanya kazi na baadhi ya askari wachache wasio na uadilifu, wasio na weledi, wasio na maadili, wasiofuata miiko na kanuni ya kazi zao na miongozo ya kazi zao, wakathubutu kupewa maelekezo ambayo wewe mwenyewe ukipewa na mtu anakupa, unaweza ukajua kwamba maelekezo haya yana viashiria vya fitna, chuki na dhiki.
Naam, ninachokiona mpaka sasa hivi ni kwamba kinachoendelea kusimuliwa ni dhana bado hakijakuwa kimethibitika, lakini na kosa ambalo bado limefanywa na polisi ni kitendo cha kumweka mtu mahabusu kwa muda ambao hautatikani kisheria, lakini pia kumnyima mtu dhamana pasipokuwa na jinai ya aina yoyote.
Lakini sawa, hatuwapangii namna gani wanatathmini mashtaka yanavyokuwa au tuhuma zinavyopelekwa kwao, lakini unapomkuta mtu kwamba ametuhumiwa kumjeruhi mtu, mtu huyo huyo anakurudishia tuhuma kwamba mtu yule amefanya kosa fulani au ametenda kosa fulani. Nafikiri kuna haja ya maskari wajiridhishe kuhakikisha kwamba hawamchukui mtu ambaye hana hatia kwa sababu tu za chuki za mtu fulani, haki yake inaenda kunyang'anywa. Uhuru, amani na usalama wake unawekwa katika hali hatarishi. Iwapo raia asiye na hatia analazwa mahabusu siku moja, siku mbili, siku tatu, wiki nzima, pasipo kupewa dhamana, pasipo kutaarifu familia yake, na huko ndani wanatendewa uovu, huo uovu nani anaubebea dhamana kama sio wewe, waziri wa mambo ya ndani na taasisi yako nzima?
Naam, kwa hiyo ni rai yako sasa kwa mheshimiwa ama waziri Simbachawene kuweza kuangalia jiji la Arusha na jeshi la polisi katika jiji lile, hasa kwa kitendo cha kushikilia baadhi ya watu kwa wiki nzima bila kuwapatia dhamana, na mbaya zaidi bila kueleza sababu ya kuwashikilia kwao.
Ndiyo TanAfrica, haya lazima tuyakemee, lazima tuyaweke bayana ili wale askari wachache kabisa na viongozi wachache kabisa wasiendelee kujificha nyuma ya sare au ofisi walizoaminiwa kuzisimamia, kulinda na kutetea haki na maslahi ya Watanzania.
Naam, kama ambavyo umeweza kumsikia mdau wetu huyo, lakini pia ujumbe wake ulienda moja kwa moja kwa waziri wa katiba na sheria ndugu Palamagamba Kabudi, alikadhalika pia akaupeleka moja kwa moja kwa IGP Simon Sirro, na mwisho akamalizia kwa mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu Hassan. Na mdau wetu alipoelekeza maoni yake kwa mheshimiwa Palamagamba Kabudi alikuwa na haya ya kuzungumza. Alisema ya kwamba, nikimnukuu, anasema ya kwamba kuna kila sababu mheshimiwa Palamagamba Kabudi kuangazia upya sheria na katiba yetu hii, hasa katika upande huu wa jeshi la polisi, muda ule ambao wanawaweka watu kizuizini, yani mahabusu. Maana kumekuwa kuna tabia sasa baadhi ya polisi wasio waadilifu wanawaweka watu mahabusu kwa muda mrefu pasipo kuzingatia muda uliopangwa kisheria.
Wahakikishe kwamba haki inatendeka, na sio kwamba haki inaonekana inatendeka, haki lazima itendeke. Wamekuwa wanaongea viongozi wetu, na hata Mheshimiwa Jaji Mkuu mwenyewe ameongea, na akiongea huwa anaongea kwa uchungu. Haitoshi, watumishi walio chini yake lazima wahakikishe kwamba mashtaka yote yale ambayo hayana mashiko, raia waweze kuachiwa huru.
Naam, asante sana ndugu yangu wa Tanzania, wamekusikia na tunaamini kwamba Simon Sirro IGP wetu atakwenda kule kulifanyia kazi swala hili na ataliangazia kwa ukaribu sana swala hili la huko Arusha. Lakini alikadhalika naye waziri wetu wa mambo ya ndani ndugu Simbachawene naye tunaamini kwamba ataweza kufanya swala hili kwa ukamilifu kabisa, kuangazia katika jiji la Arusha na haya mambo yanayoendelea. Basi Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Sauti unayosikia ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.